Yes, toka msimu uanze mpya kabisa, nikizungumzia msimu 2023 2024, ni msimu ambao umekuwa mgumu sana kwa kipa nambari 2 hapa, si mwingine namzungumzia Metacha Mnata ambaye ameshakwisha kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate ama klabu ya Singida Big Stars ama klabu ya Walima Alizeti ambapo inapatikana pale mkoa wa Singida. By the way, niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imehappen this time around, nikasema kwamba lazima tuzungumze popote ulipo duniani, na niko hapa kukupa full package stories ambayo imetrendi sana. Na by the way, ina habari kwamba Metacha amekichafua kwa kambini, kambi za Dar es Salaam Young Africans zinazopatikana pale Avic Town. Niko hapa na full update ambayo imetrendi sana na ni ya ukweli kwa sababu nikwambie kwamba ndugu yangu hutoweza kuipata mali popote, utaipata hapa kupitia Rich Media, kwa sababu tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa by the way, niko na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani utakuwa unatamani kusikiliza kile ambacho kimehappen this time around, wewe kama shabiki yangu, kwa sababu umekuwa ukitia bidii zaidi kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. Sasa jina langu naitwa Presenter Rich, nisikize tu kwa dakika 8 tu za kukupitisha kwenye full update ambayo imetrendi ya Metacha Mnata kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia naweza nikasema kwamba amekichafua na ametibwana na kocha mkuu sasa hivi Miguel Gamondi kutokea Argentina ama mjomba wake Messi. Utakuwa unatamani kujua vingi ambavyo vimetrendi hap na vimehappen. Niko na full package na utaenjoy kupitia Rich Media. Nikumbushe kwamba tu subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Sasa twende kazi. Bana, niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kipa wa Yanga ama kipa namba 2 wa Yanga Metacha Mnata ameshakitibua tena pale Yanga na sasa amewekwa kando na kikosi hicho kwa madai ya utovu wa nidhamu. Mwana bana, kwa madai ya utovu wa nidhamu. Hii ni story nzito kweli kweli, nadhani mnatamani kujua. Sasa nimeshakwisha kukupa story ambayo nyuma kabisa nilikufafanulia juu ya swala zima
Wa kuvunja.
Metacha, lakini pia Mkude kuwa na utovu wa nidhamu, lakini pia mbali na hapo nikakupa full story ya nikizungumzia ya Faridi Musa vile ambavyo vimemtokea katika familia yake, na nikasema kwamba lazima ndugu zangu bana tuzungumze, tusirikalie kimya bana, tupate kuenjoy mradi mpate full update ambayo imetrendi ni kupitia Rich Media. Ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%, kwa sababu ni sehemu pekee tu, sehemu ambayo huwezi kuipata mahala pengine. Sasa niko na full update ambayo imetrend juu ya swala zima la kocha, I mean kipa Metacha Mnata kuwa na utovu wa nidhamu. Sasa inaelezwa kipa huyo ameingia kwenye utata wa nidhamu na kocha mkuu Miguel Gamondi kutoka Argentina ama mjomba wake Messi baada ya kushindwa kurejea kambini kwa wakati. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba Metacha hakufanya mawasiliano yoyote akiwa nje ya kikosi hicho. Mbali na Metacha Mnata, inaelezwa pia kiungo Jonas Mkude naye mapema alifanya kosa kama hilo, ingawa alijiwahi na kujisalimisha na kupewa adhabu za ndani na baadaye kusamehewa. Sasa imebaki kesi kubwa sana kwa Metacha kuwa na sasa ni story kubwa sana ya Metacha. Story yake imekuwa kubwa sana. Kujaribu kuangalia ni kitambo hatujashuhudia akicheza mpira. Tunafahamu kabisa Abdultwalib Mshery kipa nambari 3, yeye tunasema kwamba ni swala zima la kwa kile ambacho kimemkuta kimekuwa ni kikubwa sana. Tulishuhudia kile ambacho ugonjwa wake ulimkuta katika msimu uliopita, nikizungumzia msimu 2022 2023. Na by the way, Metacha Mnata ndivyo ambavyo nizamu naweza nikasema kwamba ndio huenda akamtoka katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, na leo nimeshuhudia wamekaa mkutano ama press yao binafsi wameifanya katika mitaa yao ya pale, nikizungumzia mitaa ya pale Salamanda Tower, alizungumza mengi sana viongozi, na imekuwa ni full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Metacha ndivyo ambavyo anaelekea kutimuliwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kwa kile ambacho amekifanya. Ni dhahiri shahiri kabisa anaonyesha kwamba yeye haogopi, yeye amejitoa kuhakikisha kwamba liwao na leo, kwa sababu ameonekana ameingia beef na kocha mkuu Miguel Gamondi kutoka Argentina. Tunafahamu kabisa uwezo wa Metacha uko vizuri kwa kweli. Tumeshuhudia mechi mbalimbali ambazo amehakikisha kwamba anapeperusha bendera kijipasavyo. Tumeshuhudia mechi ambayo imemfanya awe vizuri kwa kweli, mechi ya kipindi kile ya msimu uliopita, msimu 2022 2023, ambapo walivyomenyana Tpmazembe Englebert, lakini pia na Dar es Salaam Young Africans. Kimbia mbali na hapo Bamako naye akacheza akadaka. Tulishuhudia mengi sana ambayo yame happen. Sasa niko hapa na full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imehappen, na tunafahamu kabisa ubora wa Metacha umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Tumeshuhudia mengi ambayo ameyafanya katika mwaka huu ambapo hatujashuhudia kile ambacho amekifanya pia mwaka uliopita, ndio tumeshuhudia mambo ameyafanya, amithiliki, amekuwa yako very good kweli kweli. Naweza nikasema kwamba ni big up kwa Metacha Mnata. Pia ndivyo ambavyo nidhamu yake imekuwa mbovu sana kwa mwaka huu, nikizungumzia mwaka 2023 2024. Sasa nimekuletea story hapa ya Metacha juu ya swala zima na kesi yake kubwa ambayo imekuwa ni kizungumkuti, imekuwa ni story na update ambayo imetrendi sana kwa sababu Metacha hata huenda akaikosa klabu ya mabingwa wa kihistoria kutokana na kile ambacho amekifanya. Dhahiri shahiri inaonyesha kabisa nidhamu yake ni mbovu, na mashabiki wengi wamekuja juu swala kwa nidhamu ya Metacha, kwa sababu ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanavunja uaminifu katika klabu yake ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Yapi ambayo tajiri na kipi ambacho kita trend tutakufikishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Kupitia Richmedia tunazungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Lakini pia uniambie tu unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, niambie unatazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku. Richmedia tunazungumza michezo ama tunakuwa karibu na michezo kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop.